Bana, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanaisikiliza Maisha Remix ya Times FM Radio live kutoka Kawe Beach, Dar es Salaam. Naitwa Lwatan JR Junior, wanaona nita Gwiji, nipo na udidi wetu.
Ba mdogo.
Ehe, na katika unajua bana, leo tupo katika niseme headquarter za Kings Music ambapo wanapatikana watu wote ambao wanajihusisha na label ya Alikiba. Alafu sasa unajua familia lazima muhimu, yani lazima ukutane na wanafamilia huku na huku.
Mm.
Nimedondoka na Toto Badi ili hapa, nikaona tutulie kwanza tupige story, maana imekuwa muda kidogo sijazungumza na Marioo. Eh bana, vipi mzuka?
Poa sana mzee, mzuka sana.
Nafurahi kukuona eh?
Mimi pia nafurahi mzee wangu, nashukuru.
Yeah, kabisa na naona pia tuna move kwa sababu country huwa ananiambia kitu kimoja, nashukuru siku hizi wanatujua
Ya, siku hizi wanatujua tulikotoka, sio tulipokuwa pia.
tulipotoka sio tulipokuwa, ila nataka ni tuanze kwanza na ngoma yako eh? Tuanze zozote, lakini tuanze na ngoma Alikiba tuje kwenye ngoma yako, kwa sababu nimeona kuna namna fulani hivi nimekuona kwenye position ambayo sijazoea kukuona, lakini najua imekuja automatic kwa sababu umeshirikishwa na Alikiba.
Ngoma gani tuanze nayo? Okay.
Kwa hiyo zile drama zote upo katikati, huwezi kutoka kirahisi.
Yeah.
Ila nataka nijue kwako wewe kwa sababu ume experience kitu kipya.
Yeah. Yeah.
Hii situation ya kwamba umejikuta katikati ya Ali na Mondi imekuweka wapi?
Yeah. Sijui kwa nini lakini naona kama sihisi chochote kwa sababu mimi ninachokijua ni kutengeneza tu muziki mzuri na namna ambavyo nafikiria na nawezaje kufika kwenye engo ya mashabiki waendelee kuenjoy muziki mzuri na nini na nini. Kwa hiyo naamini vitu vyote vipo kwa sababu hata hivyo huku nje kuna vitu vingi vinaendelea, lakini kwa ndani watu wanaishi maisha ya kawaida, binadamu wa kawaida kama binadamu na nini, unanielewa vizuri. Na kila kitu kinaenda kwa ajili ya mipango ya Mungu. Sijui kama unanielewa nikiwa nazungumza hivyo.
Mimi nakuelewa, wewe ongea.
Kwa hiyo hakuna kitu chochote kibaya kwa sababu mwisho wa siku ni biashara tu ndio inafanyika.
Sawa.
Yes.
Kwa sababu hakuna kitu chochote kibaya. Kuna mtu aliniambia na najaribu kufikiria situation ya urafiki wa Marioo na Jux, wale ni wana.
Yeah.
Ila sasa ile prrrr, unajua ile kama tunafanyaje hapa katikati eh?
Of course ni kaka yangu Jux, unajua wanavyosemaga ile sijui my brother from another mother, ndio
Sawa.
Mm.
sasa kwangu mimi Jux, kwa sababu ni mtu ambaye ananifundisha vitu vingi na nini, ananishauri, tunashauriana, tunafanya, unanielewa. Hata ngoma ile kabla itoka mimi nimeshaisikia, unanielewa vizuri na ya naijua kwa sababu lazima ngoma yangu wasikilize na mimi ngoma yake nitasikiliza.
Enjoy. Sawa.
Kanisikiliza nini, kanisikilizisha, unajua na ni ngoma kali unajua. Kwa hiyo bahati mbaya tu katika kutoka ndo zimekutana na kutoka, yani kwenye ukutanaji wa zile ngoma sio kwamba eti labda sisi labda na Ali tulianza alafu wao wakaja wakatupandishia au labda wao walianza, no, yani siku zimegongana siku za kunini za kutoa ngoma, kwa sababu hata Ali pia nilimwambia Bazali, nilimwambia hii ngoma ya Jux hakuna nani yoyote, kwa sababu hii ngoma walivyo submit, kwa sababu mimi na Jux tuna submit kwenye kampuni moja na ya wa South Africa, na Africa pia wanajua mimi sisi na Jux ni familia, unanielewa.
Zimekutana. Zimekutana. Wale jamaa wa South wale.
Kwa hiyo kulikuwa kuna ratiba fulani watafanya kitu, akasema hii siku kakako anatoa ngoma, lakini pia huku nao Ali akawa amesha submit naye nyimbo muda mrefu kwamba inatoka siku hiyo, unaelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo na Jux naye angeweza kusikia naye ngoma anatoka.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikaona kabisa hapa kuna kitu kinatokea, lakini hawa hawakupanga na hawa hawakupanga. Kwa hiyo mimi nikaona tu sawa, acha muziki utoke kwa sababu watu wanataka kuenjoy muziki mzuri. Ukiangalia ngoma ina dakika 4 hii na dakika 4 na nusu na siku ina masaa mengi. Kwa hiyo watu wanaweza kusikiliza ngoma hiyo, karudia hiyo, kwa nini? Mwisho siku game ikawa kama imechangamka, mimi nimeona tu poa. Sijaona kama kuna tofauti yoyote.
Na last time uliweka wazi, mimi nilipenda sana kwa kile ambacho ulikizungumza kwamba mimi kama Marioo albamu yangu hii nimeamua nafanya, nimempa future Alikiba. Haina maana kwamba sijafanya kazi na Diamond, lakini in the near future kwenye mradi wangu mwingine nafikiria kuachia kazi ambayo nimeifanya na Diamond. Ile plan ikoje na unawaambia nini watu ambao wamekaa wanasikilizia kwamba oya sasa tunafanyaje na Marioo tena mwa eh?
Of course, hiyo wanasemaga pia brother from another mother pia na Simba naye ni hivyo hivyo.
Kweli?
Yes, ni kaka yangu, familia, sometimes tunakutana tunaongea vitu vingi na anashauri na nini. Kwa hiyo hata yeye pia tumefanya kazi na nini, muda ukifika wa kutoka tunaweza tukakitoa, kwa sababu sidhani kama kuna tofauti yoyote. Sidhani kama inawezekanika ikawa kuna tofauti ya yeye na mimi. Yeah.
Love song.
Unajua kwenye baada ya Sumu kutoka, Enjoy kutoka, zimegongana hivyo na umekisha explain vizuri kabisa. Kulikuwa kuna mapati mfururu pia yanatoka.
Yeah.
Naamini kwenye mapati mfururu pia Jux ni mwanao, Diamond ni mwanao, kuna namna ambavyo walikuwa na kucheki, mwanangu, tutakuwa tuna sehemu tunaenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na huku nako Alikiba naye wanaenda sehemu.
Yeah.
Ilikuwa inakufanyaje wewe deeply ile ki human sasa kibinadamu kwamba da natamani niende kwa Jux kwa sababu namsupport, umeona?
Okay.
Lakini Jux naye anatamani kuja kwa sababu ananisupport, lakini sasa unakuta tena yani ilikuwaje au hata invitation zenyewe hazikuwepo?
Oh. Oh. Sasa jinsi ilivyo, tukiwa tunacheza timu ya taifa tunashirikiana, lakini Okwi akirudi Uganda na Aucho wanacheza Uganda timu ya taifa timu moja.
Mmoja.
Ila akija Bongo siku inayocheza Simba na Yanga siwezi kuacha kushinda.
Okay.
Haujaelewa vizuri.
Nimeelewa.
Siwezi kuacha kushinda, goli naliona.
Huwezi kupiga mpira nje.
Siwezi kupiga mpira nje. Lakini mwisho wa siku sisi ni familia moja. Ni kaka yangu na tunazungumza, na hata wakati ngoma inatoka tulikuwa tunaongea kwamba bwana game tunaona imekaa hapo imechangamka. Na mwisho wa siku hapa kati ilionekana kama sasa wanne, unaelewa vizuri.
Okay.
Sasa unaelewa vizuri.
Kwamba hao wanaondoka hao.
Kwa hiyo mtu kama mimi ambaye anafanya vizuri, kijana mpya kabisa, nikikosekana kwenye hiyo lazima nitaumia. Kwa mimi binafsi nimefurahi kuwepo kwenye hiyo kitu, kwa sababu nimekuwa ni mmoja kati ya watu wa changamsha muziki pia na nini, watu wameenjoy muziki mzuri na ngoma zote zimeenda juu, unaelewa vizuri.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo binafsi mimi yani nimefurahi, I feel so blessed yani.
Okay. Unadhani baada ya ngoma hizi mbili kutoka zimeamsha wengine? Maana sasa hivi ni kila siku tuna vitu.
Yeah.
Nadhani kama mmefanya amsha amsha fulani hivi ya kuwafanya wengine nao wasilale sana.
Yeah, kweli. Imeenda kama kila utajua mwenyewe, unaelewa vizuri. Kwa hiyo watu wanatoa ngoma na nini.
Sijua mwenyewe.
Binafsi mimi ni kawaida yangu, unaelewa vizuri, hata mwaka juzi, mwaka jana watu wanajua kwamba na ratiba ya mwaka mzima, kwamba najua kabisa kwamba natoa ngoma ngapi na nitafanya na ngoma na kwa nini nafanya ngoma na huyu na huyu na kwa nini zinatoka.
Yeah, of course.
Kwa hiyo watu wamezoea kuona mimi nikitoa ngoma. Sitoi mfururu, lakini natoa ngoma kwa plan ambayo mimi mwenyewe niko nao. Siwezi kutangaza ratiba yangu nzima kwamba bwana nitafanya hivi na hivi na hivi, unaelewa.
Yeah.
Lakini tayari niko na plan kwamba bwana nitatoa hii ngoma na Abby Chams, nikitoka hapa nitapiga hii ngoma, labda hii ngoma nitampa mtu fulani, unaelewa vizuri. Nikitoka hapa bwana sasa ndo nasafiri naenda huko nafanya hivi na hivi, nitatoa ngoma na Ali. Na nafurahi kwamba ratiba zangu zote zimeenda kama nilivyopanga na watu watarajia vitu vingi vikubwa before mwaka kuisha.
Ujue Marioo Lunya ni rafiki yako. Nadhani bado ni marafiki sana mpaka sasa hivi.
Yeah, sana sana.
Kuna siku moja alifanyaga interview moja akasemaga bwana Marioo akishakuwa na mwanamke tu anatukacha marafiki wote. Na comments zilikuwa nyingi sana like, oh, Marioo sasa hivi yuko na mahusiano, ata drop, ata drop, lakini it's like you're proving people wrong, eh? Sasa natamani kama ili to clear some air. Ni kweli ukiwa na mahusiano washikaji unawatenga, yani like wewe na girlfriend tu.
Kwamba anapenda sana.
Yani anapenda sana mziki atatoa, lakini wale wana alikuwa na role nao pamoja according to Lunya ni kwamba kama anawatelekeza fulani hivi.
Hamna. Hamna, mimi unajua napenda sana huyo family, yani kwamba bwana familia vipi leo tunafanya nini? Oh, kuna kazi, oh, kuna show. Mara nyingi tuko hivyo, hata kama yani itakuwa aliongea tu alikuwa na vibe tofauti, lakini tuko sawa.
Mwanao.
Na mimi na Lunya hatujatoa ngoma bado, lakini ngoma zipo.
Okay.
Unaelewa? Unajua Lunya naye ana shida moja mbele ya kamera. Tunatengeneza ngoma kali, toa ngoma, anatoa freestyle.
Ndio. Ndio. Anatoa freestyle. Lunya anatunza misingi wote hapo kwenye lenta.
Unaelewa vizuri? Lunya akikaa, unajua mimi jinsi nilivyo, yani mimi kugeuka tu nyuma, ukigeuka tena yani sipo.
Ndio. Au ndio.
Siko unaelewa au mimi jinsi, unajua mimi tukiishi hivi tunaishi.
Nakuelewa.
Yaani mimi napenda ile, yani ile friendly yani. Tunaishi, unajua ile tunazungumza nini, tunacheka, tunafanya chochote ambacho ni sawa, akimnani mtu kila mtu kinampendeza, unaelewa?
Yeah.
Lakini nikiondoka hapa mimi nabadilika na kwa sio mimi tena. Kwa hiyo nikishaondoka na bwana inakuwaje, anaulizia michakato. Tukikaa tukipiga dude, anatoa freestyle. Unaelewa vizuri?
Na wanaye akishamvuruga.
Lakini ni mwanangu.
Okay.
Ni mwanangu, ni mwanangu sana Lunya. Yaani katika Naweza kusema yani Lunya ni mwanangu kabisa. Katika wale wanangu top 5 Lunya huwezi kumtoa.
Okay.
Yes, yani familia yangu kabisa.
That's nice.
Kwenye mistake yote huwa tunaambianaga na nini na nini, na anajua tuko hivyo always.
Yeah.
Kuna niambie. Nimesikiliza love song hii inaongea kwa experience. Naiona kama ni ngoma ya Januari. Januari mpaka March tunaenda April.
Much. Mm. True.
Yeah.
Lakini imekuja kwenye kipindi ambacho wanapiga kelele. Though nimefurahi kwa sababu nimeona imepita. Sasa sijajua ni tayari ishapigwa, kuna ishapigwa shoot huko nyuma, vitu vinatembea.
Mm.
Wewe sasa, maana ndo mwenye shughuli yako. Ulilifikiria nini mpaka ukaachia ile ngoma leo?
Okay, mi Nenga Billnass na Zombie wananitaga mwalimu wa mathematics, yani mtaalamu wa mahesabu. Sio yule sijui anasemaga mwalimu wa maths ulisema nini?
Mm. Hapa wapi?
Mimi mwingine.
Wewe sasa. Sawa.
Na ni mtu ambaye yani kusema kweli namshukuru Mungu, yani naweza kufikiria nikasema hapa inabidi nifanye hivi, na nikifanya watu wanapenda, wanasifia, unaona. Kwa hiyo sometimes pia napenda kuwa na hiyo character ya kwamba bana Mr. Biliki naweza kufanya chochote muda wote, jamani, ndugu zangu wananchi. Nimekaa kama bwana mimi nchini nakisambua dakika yote.
Yeah.
Mm.
Ndio nimekaa hivyo. Kwa hiyo mara nyingi napenda kufanya kitu ambacho mtu hajatarajia mtu yoyote. Na uzuri ni kwamba muziki mzuri unaweza ukapenya sehemu yoyote.
Mm.
Hiyo ndio imani yangu. That's why naweza nikaamua kufanya kitu chochote kwenye muziki. Unaona. Kwa hiyo hii love song niliona kabisa unavyosema huko sawa, mwezi wa kwanza pale kuja kwenye Valentine na nini ndo ngoma zake.
Sawa. Ngoma dube.
Lakini naelewa nao ilivyokaa kama ilikuwa inahitaji oxygen, naona kama carbon dioxide ilikuwa nyingi sana.
Ilitanda sana.
Kumbe kumechafuka.
Unaelewa vizuri. Yeah. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho nimejaribu kufanya. Na namshukuru Mungu, mapokezi ni makubwa, yani unaelewa.
Mm.
Yani kuna pumzi moja kubwa imeshuka ile.
Mm. Yeah.
Watu kama bwana noma, unaelewa. Kwa hiyo mimi nimefurahi na naona kabisa kwamba bado karata yangu naicheza vizuri.
Mm.
Mbele unajua kuna yale ma reality show yale Keep It Up with Kardashian, unajua wale ndo mnyama ule tunatulia home tunaangalia.
Mm. Mm.
Sasa hivi Marioo sijui lakini kwa sababu sisi ni Waswahili, mambo yetu kuna muda anaenda Kiswahili. Yaani hiyo ni tiki.
Yeah.
Yaani hapo tiki. Kwa nini haufikirii kwa jinsi ambavyo nakuona wewe unavyoball na mpenzi wako Paula, ninavyokuona unavyoball na mamako mkwe Kajala, amfikirii siku moja mkatupigia the Keep It Up with nani Omarion?
Yeah.
Yaani nasema tu.
Yeah, idea kali sana lakini ndo kama hivyo mama mkwe na mpenzi wangu anao ya kwao. Unanielewa. Kwa hiyo kwa sababu ndo hiyo barabara ya superstars. Kwa hiyo tutaangalia namna tunapitaje huko na nini, lakini vyote hivyo vinawezekana. Vitu vidogo sana ni kwa ajili tu ya maamuzi.
Haufikiri kuingia pale, haufikiri kujump pale pap na wewe uone, unajua ile kuna lifestyle fulani hivi inaonekana, unajua.
Sijajua.
Japokuwa ameonekana kidogo tu.
Lakini acha tuone.
Kidogo tu. Anyways, kuna hili swala hili natamani sasa Watanzania walijue.
Yes.
Tunamjua Chino ni mtu ambao umetoka naye mbali sana. He's a dancer.
Yeah, yeah.
Na now sasa hivi harakati zake zimekuwa yo.
Yeah, moto.
Yaani hapa hapa kaka, hapa yeye, hapa boss, hapa yeye, sijui unanielewa.
Yeah, yeah, moto chini.
Sasa from Chino dance mpaka amekuwa Chino mwanamuziki na nini, na mambo yamekuwa mengi sana. Anaendelea kudance na muziki anafanya.
Yeah.
Kuna wengine wanasema Chino msanii wa Marioo. Yaani comment hivyo, wengine nadhani wachache ambao wengi wanajua ni dancer, lakini kuna wengi wameshaanza kuona kama ni msanii wako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Baada ya hizi kauli, sijui kama umewahi kukutana nazo, umewahi kufikiria kwamba labda na wewe uwe na lebo yako, maana tayari msanii wa kwanza unaye na anafanya vizuri.
Yeah. Okay, mimi anajua kakaangu hapa, baba mdogo wako, unaelewa vizuri.
Mm. Na kweli ba mdogo.
Anaelewa mimi natoka tu, nimetoka na Bad Nation ambayo ni ya kwangu mimi, ambayo
Mm, mm.
Kitambo sana.
Yes.
kitambo yeye, ambayo Bad Nation hiyo unanielewa vizuri, ni kampuni yangu ambayo inasimamia muziki yangu na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haishindi kusimamia na kazi za watu wengine, ambayo ikisimamia ndio inakuwa sasa ni label, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo sisi tunacho kitu kama hiko.
Okay.
Sema tu hatujaweke rasmi kwamba bana sasa Bad Nation sasa hivi imemsainana, unaelewa vizuri.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi naamini bado nipo kwenye wakati wa kujijenga zaidi, unaelewa.
Okay.
Lakini siwezi kuacha talent ambayo ipo kuimwagilia mbolea na maji na nini na nini, unaelewa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo Chino mimi kusema kweli niliona kipawa alichonacho muda mrefu sana. Kwa hiyo nikawa namwambia Chino unaweza kufanya hiki na hiki. Tofauti na kuona labda tumeenda kwenye show unakuta yaani ukienda kwenye show lazima kuna watu wawili watatu watamuita Chino. Chino, unaelewa vizuri.
Mm. Mm.
Kwa mfano huyu unajua ni sawa ni dancer na nini, wapo madansa lakini wanakuwa tu ni madansa, ila yeye ana kitu zaidi ya kuwa dancer.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa namshauri afanye kitu ambacho anakifanya muda mrefu sana. Lakini nimemshauri kwa sababu pia Unajua mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba ako na uwezo mwingine wa kutoa sauti, wa kuimba, bado watu hawajauona na hajauonesha bado, kwa sababu hii piano anayofanya, unajua piano ni muziki fulani, huwezi kusema kwamba nataka kuonesha uwezo wangu wa kuimba, unaelewa vizuri, lakini Chino ana uwezo zaidi ya kufanya ya hivyo.
Na kuimba haiwezekani pale.
That's why nikana mconvince Chino unaweza kufanya hivi na fanya hivi na fanya hivi kila siku.
Okay.
Umeona, mwisho wa siku akaelewa ninachomaanisha, akaanza kufanya. Kwa kufanya Mungu amesaidia, imekuwa hivi. Kwa hiyo Chino ni kijana wangu. Kusema kweli I'm proud of him kwa sababu najua yani alikotoka, najua alivyokuwa, yani karata yake jinsi anavyoicheza na nini, anavyofuata maelekezo, yani ni kitu ambacho mimi kwa kweli najivunia. Najisikia faraja sana kwenye moyo wangu. Na hata nilivyokuwa najaribu kumwambia Chino fanya hivi na hivi, furaha yangu, yani haja yangu nilikuwa nataka kumuona Chino anafanya anachokifanya au anapata nafasi ambazo anazipata sasa hivi.
Okay.
Ni dansa yangu, lakini naona kabisa kwamba anaweza kuwa na nafasi kubwa. Unaelewa vizuri. Nafasi ambayo alikuwa anaifanya kwangu mimi, ipo mtu anaweza akaifanya pia. Lakini nafasi yake jinsi ilivyokuja anaweza akafanya akapata riziki kubwa zaidi. Sasa hivi ninavyokuambia, nilikuwa nimetoka kuongea na mama yake. Mama yake amekuja kwa sababu kuonana na mimi na nini. Tumeongea vitu vingi sana, unaona anafurahi ndio inapokuwa na nini na Chino alivyokuwa. Sasa hivi unajua Chino ana gari tatu. Sijui kama anaelewa vizuri.
Yeah.
Chino wana man tatu.
Chino wana man ana Mark X. Chino wana man ana Alphard.
Okay.
Chino wana man ana BMW.
Ah ah.
Hivyo kama bosi jiangalie, unaelewa vizuri? Yaani kwamba na mimi nakuja, unaelewa?
Nakuelewa, I'm coming, I'm coming.
Lakini mimi binafsi nafurahi sana kwa sababu Chino, kwanza mimi familia yangu wanampenda sana.
Yeah.
Unaelewa, na wanamjua, na hata nikiendaga peke yangu nyumbani lazima muulize Chino wapi. Na Chino naye anapenda familia yangu. Kwa hiyo hata siku mimi sipo, nimesafiri au nimekata moto, unaelewa vizuri. Najua Chino hawezi kunitupa.
Nakubali.
Lazima atasupport familia.
Naelewa.
Kwa hiyo ndio maana sijaona uvivu wa kumsupport Chino, wa kumuonesha watu kwamba bwana huyu ni noma na kitu hivi na hivi, unaelewa. Kwa hiyo mimi nafurahi kumuona Chino alipo, na Chino ni kijana wangu.
Okay.
Yes.
Na kijana wako naona mambo ana gari tatu sawa, hongera, lakini oya ana bodyguard mmoja huyo amuachi.
Yeah.
Kakuzidi hadi wewe.
Yeah.
Yaani mimi kila nikikuangalia naona Marioo kapita huku, yuko mwenyewe anacheza mpira, lakini Chino akigusa akifanya hivi bodyguard huyo.
Yeah. Yeah. Yeah, unajua mimi ni moja kati ya kusema ukweli mara nyingi yani unajua sisemi kwamba yeye aishi maisha yake, lakini mimi huwa naishi maisha yangu yani unajua. Yani naamini kwamba watu wanajua kabisa kwamba oya Marioo sio mchezo, unaelewa.
Yeah.
Noma, ana hits nyingi, ana magari, anaishi vizuri, ana hela, unaelewa. Yani na riziki yani.
Yeah.
Baba mdogo wako anajua kwa sababu anaelewa tulipotoka naye.
Ba mdogo, utanielezea vizuri tena.
Mimi balaa lake nalijua sisemi tena kamera kaicheko.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo hata bodyguard pia mimi niko nao, unaelewa vizuri.
Yes, yes, yes.
Lakini mimi nimevuka level hiyo ya Chino. Sasa hivi nipo kwenye level ambayo walinzi wangu huwezi kuwaona.
Okay, okay.
Wewe kama unataka kujua kama mimi nina bodyguard au sina,
Nikushikeshike hapo.
yaani nishikishike hata hapa sasa hivi afu uone.
Yeye akitaka kushikisha.
Yaani usinishike kawaida, yaani nishike kwa namna, yaani attack yani.
Serious yani.
Afu uone kinachotokea. Lakini kusema kweli mimi nafurahi kwa sababu pia bodyguard yule anapata riziki. Kwa hiyo mimi nikimwona bodyguard Chino, unajua Chino ana kwake, alafu ana nyumba nyingine THT inaitwa.
Yeah, kweli. Okay.
Yaani wameipa jina tu, sio kama jina rasmi. Ana vijana kama 30.
Yeah.
Unaelewa, wanapiga msosi, wanakula kwa sababu ya Chino. Wanaenda kwenye show wanapata riziki na nini na nini. Kwa hiyo mimi nafurahi ambavyo nimeweza kutengeneza huo mwanya mkubwa wa watu kupata riziki.
Kweli.
Kwa mimi inatosha sana.
Wana kawaida wa Tanzania, ili nikutulize maswali machache tukakuacha ukabol. Wana kawaida wa Bongo Marioo, ikishatokea situation kama ile fitna. Muangalie mtoto. Marioo mtoto.
Mwangalia mtoto.
Marioo, usije ukasema tujasema.
Kweli, yeah.
Nataka kukupindua.
Tuliyaona ya Harmonize. Rayvanny pia hayupo.
Kweli. Yeah, kweli.
Zuchu ndo tena watu wanataka kuvunja mikataba tena yeye Angela. Au zipati hizo.
Hizo lazima zitakuwepo, lakini unajua uzuri, unajua mtu anaweza kukwambia hivyo pia hawezi kutoka mbali. Unajua mtu hawezi kutoka from nowhere akaja kuniambia hivyo. Lazima ukue kwenye ile hii ambayo nipo. Kwa hiyo sasa bahati nzuri au mbaya, watu unaoishi nao wengi wananijua mimi vizuri. Na wanajua kabisa wakiniambia kitu kama hiko siwezi kuona kama ni sawa, kwa sababu yani ipo namna ya yeye kupata hizo riziki zake.
Ndio.
Hata ikitokea leo mimi naamini Chino pia anaweza akaja kukua mkubwa hata kuliko mimi.
Kwa sababu hujui Mungu amepanga nini.
Yeah.
Kweli.
Unaweza kumwona tu dancer na shake shake anacheka cheka. Katoa dude limeondoka, unaelewa
Limeondoka.
Mbele.
vizuri. Kaenda mbali kakuwa mkubwa, baadaye wewe na mimi akaja kunishika tena mkono mie. Unaelewa, mimi hiyo naikubali kwangu mimi, haina shida. Lakini ninachoamini ni kwamba bwana wewe kijana wangu, na kila anapozidi kufanikiwa na mimi ndo nazidi kufurahi kwenye moyo wangu, kwa sababu najua maisha ya nyumbani kwao.
Okay.
Najua familia yake walivyokuwa wanaishi na nini mpaka sasa hivi alhamdulillah. Unaelewa. Sisi wote ni watoto wa kimaskini, yani hatutaki kusahau kuhusu hilo.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tunapopambana ndoto zetu, kikubwa mimi anavyoniheshimu napenda.
Yeah.
Yes.
That's nice.
Bwana, swali la mwisho. Hivi ile comment ya nakupenda kija wangu, Paula ni mjamzito kweli?
Nimeiona hiyo inapita sana.
Ba mdogo tuliongea pale anapoenda kwenye interview, nikamwambia una maswali yako yote unanipa. Nikamwambia hili silitaki nalitaka. Hilo lilikuwa liko nje.
Kuliko je?
Achana nalo.
Sawa. Bwana, kitu cha mwisho kabisa tuambie kuhusiana na plan sasa, kwa sababu tupo sehemu nzuri. Kama shabiki, kama mtu ambaye nasubiri uniletee product mimi kipindi changu kiwe kizuri.
Yes.
Natamani kuona madude madude mengi ya Marioo hapa ili na mimi nimalize show nini tayari wadhamini vizuri tunaishi wote.
Yeah, ndio.
Wewe sasa vipi, kuna chochote hapa mbele hapa, EP, album?
Albamu ishatoa The Kid Nuhu, na nashukuru mapokezi yamekuwa makubwa, nafaa vizuri.
Yes. Yes.
Na inaweza kuwa ni moja kati ya albamu ambazo zimetoa hits nyingi kuwahi kutokea.
Kweli. Kweli.
Yes, ndio bwana.
Tuwe kweli.
Lakini pia nikaja nikatoa na deluxe yake kwa sababu najua albamu yangu ilikuwa na nyimbo karibia 30. Kwa nimetoa 17. Kuna ngoma nyingine zilibaki, kwa nikaja nikatoa tena ngoma nyingine 4.
Sawa.
Ambapo katika ngoma 4 ndio imetoka hit ya Tomorrow, imetoka Sing Mondani na ngoma nyingine. Kwa hiyo nafurahi the way ambavyo kila anapokuja watu wananipokea na nini, na mimi nawapenda sana. Tufanyeni kazi jamani. Na hizi tunafanya jamani ni kazi tu, no hard feelings.
Yeah.
Na nataka watu walitambue hilo.
Sema nao wanao. Tayari yule mtoto yupo upande wetu.
Tusikamatane uongo.
Bana poa, asante sana. Asante sana.
Si ndio?
Thank you for your time, my brother. Bana tumekamilisha mchongo wetu na Marioo. In the meantime, fuata hicho ambacho amekuelekeza. Tayari love song liko zake mjini. Mimi niseme nini zaidi ya kulicheza hapa? Kwanza lisikilize alafu tutakuja kuzungumza vizuri baadaye, na comment yako pia nitaisoma. 0759 18 88 88, check hapo.
Aye.
Check na comment yako pia.
Yeah.
Hello.